Githinji na ninahudumu Mungu na madhabahu haya ya Progressive Faith Church chini ya askofu wetu ambaye ni Askofu Duncan, na ninapenda Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo namkaribisha katika hii page yetu YouTube, Pastor Florence Githinji. Ni vizuri unasikiza neno hili na linakubariki. Bwana asifiwe sana. Na kwa kanisa lote nimewakaribisha kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ujumbe wa Bwana unatoka katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 13. Waamuzi 13, tusikie vile Bwana ataka kunena nasi siku ya leo, na ninajua ya kwamba leo kuna kitu inazaliwa ndani zetu. Halo. Leo Mungu anaongea ya kwamba kuna kitu Mungu ameandaa izaliwe ndani yetu. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkwĩra ngwĩre ũmũthĩ kwĩna kĩndũ Ngai aratũciarithia. Mwathani arogocwo. Na nitasoma ukifika sema amen. Nimesema ni Waamuzi 13 mstari wa kwanza. Waisraeli walitenda tena uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawaacha watawaliwe na Wafilisti kwa miaka 40. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno linasema vizuri ya kwamba Waisraeli walitenda tena uovu. Mwathani arogocwo. Waisraeli wakatenda uovu mbele za Bwana mpaka Mungu akawaachilia kwa Wafilisti. Bwana asifiwe. Bwana pewe sifa. Nataka nikwambie ya kwamba hawa Waisraeli wakati wowote walikuwa wanatoka njiani za Bwana, walikuwa wanaachiliwa kwa maadui. Bwana pewe sifa. Leo Mungu anatunenea. Mwathani arogocwo. Waisraeli wakatenda maovu, wakatoka katika njia za Bwana, naye Mungu akawaachilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawaachilia kwa Wafilisti. Bwana pewe sifa. Mwathani arogocwo.
Amen.
Walipoachiliwa kwa Wafilisti, waliteswa, waliteswa, walihangaishwa, walipigwa. Bwana pewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba haijalishi, Bwana pewe sifa, kama kuna mahali umeachiliwa kwa maadui, leo Mungu anatumana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatazama Waisraeli akawaachia watawaliwe na Wafilisti kwa miaka 40. Mwathani arogocwo. Leo nimekuja kukuambia kutawaliwa na maadui, it is over now in the mighty name of Jesus.
Amen.
Miaka 40 imefika mwisho. Haleluya. Miaka 40 ya kuteseka, miaka 40 ya kuinukiwa, miaka 40 ya kuonewa. Leo nimekuja kutangaza imefika mwisho.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe. Walipoteswa na Wafilisti, Mungu akatumana. Haleluya. Leo Mungu anatutumania. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akatumana, akaona ya kwamba hawa hawatateswa tena. Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba alipoona miaka 40 already imeisha na hao watu wamehangaishwa na Wafilisti. Leo nimekuja kunenea mtu ambaye amehangaishwa na Mfilisti. Halo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ujue ya kwamba Wafilisti ni arĩa manyũrũragia Isiraeli. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ndipo Daudi alijitokeza apigane na Goliathu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukwambia ya kwamba miaka ya kutawaliwa na Filisti, it is over.
Amen.
Hello.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hatutatawaliwa tena na Wafilisti. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale Wafilisti wakatawala Waisraeli for 40 good years. Haijalishi wewe umetawaliwa na Wafilisti kiwango gani. Leo tunamrudia Bwana. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alitazama akaona ya kwamba Waisraeli wameteseka, Waisraeli wametawaliwa, akatumana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tusome ya pili. Kulikuwa na mtu mmoja huko Sora wa kabila la Dani, jina lake Manoa, mke wake alikuwa tasa. Siku moja malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea huyo mwanamke akamwambia, wewe ni tasa, huna watoto, lakini utapata mimba na kumzaa mtoto wa kiume. Bwana asifiwe. Mungu aliposema it is over, miaka ya mateso for 40 days, for 40 years. Bwana asifiwe. Akajua hawa watu nitatumana kwa ajili, ninataka kiongozi azaliwe katika mji huu atetee Waisraeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo. Maandiko inatuambia huko kukawa na mtu mmoja. Maandiko inasema vizuri, anaelezewa vizuri. Kulikuwa na mtu mmoja huko Sora wa kabila la Dani, jina lake Manoa, mke wake alikuwa tasa. Hebu sikiza vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu already Mungu ametazama for 40 years wameteseka, akajua nitatumana kuzaliwe kiongozi ambaye atawatetea. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai akumio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu ametumana. Haleluya.
Amen.
Kukawa katika huo mji wa Sora kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Manoa, na Manoa alikuwa mtu ambaye ameogopa Mungu, lakini maandiko inatuambia vizuri, mke wake alikuwa tasa.
Tasa.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akajua, kwa sababu hawa watu wameteseka for 40 years, wametawaliwa na Wafilisti, hawa nitawatumania na nitaingia hiyo nyumba inaitwa ya utasa. Yaani mtu ambaye hana tumaini anaweza zaa, mtu ambaye hana tumaini anaweza barikiwa. Arogocwo Ngai.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akajua hiyo nyumba ndio itazaliwa mfalme ninayetaka. Haleluya. Leo Mungu anatunenea kanisa. Haleluya. Wana Progressive, Bwana ananena nasi. Haijalishi miaka ile Wafilisti wametutawala. Halo. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni miaka ngapi tumetawaliwa na Wafilisti. Siku ya leo Mungu anatumana. Haleluya.
Amen.
Utawala wa Wafilisti juu yetu unafika mwisho. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akaingia katika hiyo nyumba ya Manoa, akajua hata kama hao watu wamebatizwa majina ya utasa. Leo nimekuja kunenea mtu ambaye amebatizwa majina ya utasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo kuna Mungu anatumana kwako siku ya leo. We waikirio kona-inĩ, Mwathani arogocwo. Wewe wonekana ta ũtangĩtuĩka kĩndũ. Haleluya. Wewe ndiye Mungu atakutumia. Haleluya. Ndio mambo mazuri izaliwe ndani yako. Mwathani arogocwo.
Amen.
Unajua unaweza kuwa umebatizwa jina. Sasa nataka uone bibi wa Manoa, hata Biblia inaelezea alikuwa tasa. Kwa hivyo hata watu wakielezea walikuwa wanaelezea mũtumia ũrĩa ũtaciaraga. Haleluya. Nimekuja kunenea huyo mtu ambaye maovu yote anabua na mũtumia ũrĩa na nĩguo ahoire. Haleluya. Na mũthuri ũrĩa na nĩguo atungatire. Mwathani arogocwo. Leo kuna habari njema. Utasa unafika mwisho.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Utasa unafika mwisho kwa jina la Yesu. Hata utasa wa haya madhabahu unafika mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Utasa wa hiyo ndoa yako unafika mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Utasa wa huduma unafika mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mama already si unasikia anaelezewa vizuri ati ni wa nyumba ya ni wa Asifiwe.
Amen.
Anaelezewa vizuri na si ati ni kakitu kazuri. Hebu imagine ukielezewa hule mama mnamuonaga na vile ni wa kutumikia Mungu, lakini tazama vile ako na shida. Hebu imagine. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo akaelezewa vizuri, lakini Mungu alikuwa anataka ajidhihirishe na hiyo nyumba ambayo inaitwa utasa.
Amen.
Leo ninataka kunenea mtu, wewe ambaye ulibatizwa majina ya aibu aibu, halo
Amen.
awashogai.
Amen.
Unajua unaweza kuwa umebatizwa jina na hujuagi, lakini wale wamekubatiza majina ukipita wanasema nimakimuona. Bwana asifiwe. Usio nimwamuona hiyo nimwona nimwerorera. Mwathani arogocwo, kwa sababu kuna kajina umebatizwa. Bibi ya Manoa alikuwa amebatizwa already ni tasa. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu alikuwa anatumia hiyo nyumba hiyo ambayo imeelezeka ati ni ya utasa ili ajidhihirishe nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema mke wake alikuwa tasa. Siku moja malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokezea huyo mwanamke akamwambia, wewe ni tasa, huna watoto, lakini utapata mimba na kumzaa mtoto wa kiume. Arogocwo Ngai.
Amen.
Leo Mungu anatutumania. Haleluya. Unaona ukiota na mtoto wa kiume kwa kiroho, Bwana asifiwe. Kurotana kana gakahi, Mwathani arogocwo. Ni kusema niko gathegeagia mbeu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni kuonekana ya kwamba hii nyumba ya Manoa, Mungu akasema kutazaliwa huko kunaitwa kwa utasa. Nimetumana kuzaliwe kijana, ndio mbegu ya hiyo familia ifanye nini? Iendelee. Bwana pewe sifa. Leo nimekuja kukunenea wewe ambaye umefika mwisho, wewe ambaye umebatizwa majina, wewe ambaye umebandikwa utasa, wewe ambaye umebandikwa jobless, wewe ambaye umebandikwa kukataliwa, leo nina habari njema ya kwamba Mungu anakuja kubadilisha jina. Hey! Bwana arogocwo. Bwana asifiwe sana. Leo tunabadilishiwa majina. Kanitha wa Ngai nĩtũracenjerio rĩtwa. Bwana asifiwe. Hata wale wanatutazama tunabadilishiwa majina. Arogocwo Ngai.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua unaweza kuwa umebatizwa majina ya shida wa mathĩna, kwa sababu ukienda kwa duka wanasema no mutumia ũrĩa ũkombaga ni mũthuri ũrĩa ũkombaga. Leo nimekuja kukuambia kuna majina Bwana atatubadilisha. Bwana asifiwe. Mungu akatumana, akatumania malaika wa Bwana akatumania mke wa Manoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee na neno. Nataka turuke tusome 6. Mwanamke huyo akaenda kumwambia mume wake, mtu wa Mungu ambaye sura yake ilikuwa kama ya malaika wa Mungu alinijia. Sikumuuliza alitokotoka, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia kwamba nitachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Bwana apewe sifa.
Amen.
Already bibi ya Manoa amepewa ujumbe na malaika wa Bwana. Step ya kwanza alikimbia kwa bwana yake. Haleluya. Akamwambia kuna malaika wa Bwana, na huyo malaika sikumtambua vizuri, lakini aliniambia nitachukua mimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo Mwathani arogocwo. Bwana anatutumania. Haleluya. Hata kama kuna mambo imekuwekea mipaka, hata kama kuna wakati unaona kama unaisha, kuna habari njema juu yako. Nikwambie ya kwamba Mungu ametumana. Hey! Bwana asifiwe. Na Mungu akitumana, when God say yes, nobody can say Bwana asifiwe.
no.
Kwa hivyo bibi ya Manoa akaambia Manoa mumewe, kuna malaika wa Mungu, kuna mtu hata anaelezea, kuna mtu alikuja Na sura yake hata sikumtambua. Haleluya. Bwana pewe sifa. Leo kuna mambo Mungu atabadilisha. Kanisa la Bwana, kuna mambo Mungu atabadilisha.
Amen.
Majina tuliyobatizwa ya aibu aibu. Hello. No korwo kwĩrĩtwo wekĩrirwo makuona magakuonanĩrĩria. Leo Mungu anabadilisha majina ya aibu. Anaachilia majina mapya. Kanisa hii, haleluya.
Amen.
Hata kama tulibatizwa utasa, leo utasa unafika mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuendelee na neno. Lakini 7. Lakini aliniambia kwamba nitachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Aliniamuru nisinywe divai au kilewa wala kula chochote kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa amewekwa wakfu kwa Mungu tangu kuzaliwa kwake mpaka atakapo kufa. Nataka usikie vile malaika wa Mungu alielezea huyu bibi wa Manoa. Bwana asifiwe. Sasa na yeye anaelezea mume wake vile alielekezwa na malaika wa Mungu. Anaambiwa vizuri, nitakubariki, utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume, na huyu mtoto usikunywe divai wala kilewa. Hey! Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana mtoto ambaye umebeba ni mnaziri wa Jehova. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kunenea mtu ambaye Mungu amemuita, mtu ambaye Mungu amechagua, mtu ambaye Bwana ametia huduma ya Bwana ndani yake. Nikwambie ya kwamba Bwana anasema ya kwamba tulinde mtoto wa huduma. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo Bwana apewe sifa. Mama ambaye amebatizwa majina ya utasa, malaika wa Bwana ametumwa. Leo malaika wa Bwana anatumwa kwa kila mmoja wetu. Yale majina tuliyobatizwa ya aibu inafika mwisho.
Amen.
Majina yote kanisa la Bwana limebatizwa ya aibu, leo nimekuja kutangaza inafika mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe ambaye ulibatizwa majina ya utasa, wewe uliyebatizwa majina ya kukataliwa, kuna Mungu anaachilia kibali. Haleluya. Mwana bibi ya Manoa akaelezea mume wake vizuri vile Roho wa Mungu alimwelekeza, usikunywe divai ama kilewa, kwa maana kile umebeba ni tofauti na zile zingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo kuna habari njema, ujue ya kwamba hiyo utasa umepitia kwa sababu Mungu amekuweka wakfu, kwa maana kuna baraka Bwana anataka umzalie. Haleluya.
Amen.
Na nimekwambia utasa ni wa aina mingi. Labda utasa unaopitia ni wa kukataliwa jameni. Ukienda pahali hakuna kukubalika. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo nataka nikwambie hiyo utasa umepitia sio ati ushindwe. Sasa Bwana asifiwe. Hiyo utasa unayopitia sio ati kama Mungu anataka huo utasa ukumalize. Hayo majaribu unapitia hupitii ndio uishe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Umepitia hiyo utasa kwa maana Mungu amekuweka wakfu, kwa maana kuna kitu anataka umzalie. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Leo kuna habari njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kile Mungu anataka kizaliwe ndani yako, no matter what. Hebu imagine huyu mama labda alipitia huo utasa kwa sababu Mungu alikuwa anataka aweke hiyo tumbo yake wakfu ibebe nabii wa Mungu. Hebu imagine labda yale mambo unapitia, halo, labda Mungu anakubalia upitie kwa sababu kuna kitu utazaa ambayo ni tofauti na zile zingine.
Halo.
Halo, Mabibi ya Manoa akawa tasa.
Halo.
Leo ninanenea mtu ambaye ni tasa siku ya leo, nimwambie kuna Mungu anafungua tumbo. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Na nimekwambia unaweza weka utasa. Utasa ni wa aina mingi jameni. Labda unapitia katika utasa wa kukaa jobless, kuna Mungu atatengeneza njia. Unapitia utasa wa kukataliwa, kuna Mungu ataachilia kibali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bibi ya Manoa akaelezea bwana yake vizuri. Hapa Mungu malaika alimwambia usikubali kunywa divai wala kilewa. Bwana asifiwe. Hiyo ni mambo mabaya Bwana anataka tuitenganishe nayo. To kinya korwo ni kunywa njohi. Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo ambayo labda unafanya siku ya leo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Mungu anasema ya kwamba kwa maana kuweka wakfu, kwa sababu kuna kitu anataka umzalie, ni lazima ujitenganishe na mambo haifurahishi Mungu.
Amen.
Halo. Bwana apewe sifa. No nginya twĩtigithũkanie na maũndũ marĩa Ngai atakenagio nĩmo, maũndũ marĩa Ngai onaga me magigi mbere ya Ngai. Haya ndiyo bibi ya Manoa aliambiwa usikunywe kilewa wala divai. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bibi ya Manoa alitegwa kwa sababu alikuwa na Mungu anamwandaa, hata kama alikuwa ameitwa tasa. Ngai nĩathondekete na akamenya ndeo no ĩkahingũka ĩciare mũnabii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kutia Mungu tu nguvu, nimwambie, hebu imagine haya mambo yote umepitia. Mungu hahitaji kitu kingine, anahitaji umtumikie, ndio hiyo utasa ifike mwisho. Bwana asifiwe. Akaambiwa usikunywe divai wala kilewa. Harogocwo Ngai. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kukuambia kama unataka Mungu akutumie, kama unataka Mungu afanye kazi na wewe, no nginya tweherie. Bwana asifiwe. Tuondoe mambo ni ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Mungu afurahishwi na moyo wa wivu, tuondoe. Mungu afurahishwi na moyo ambayo ni wa nia mbili, ondoa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ngai ndathiaga na andũ a ngoro igĩrĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Mungu anahitaji moyo ambao umekata kauli kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo bibi ya Manoa akaambiwa kuna mambo utawacha. Leo nimekuja kukuambia kama unataka Mungu akutumie, kuna mambo utawacha. Bwana asifiwe. Kwĩ maũndũ tũgũtiga andũ a Ngai, kanitha wa Ngai, kwĩ maũndũ tũgũtiga. Arogocwo Ngai. Ni lazima tuwe na mioyo ambayo ni takatifu. Ni lazima tulinde utakatifu. Ni lazima tuende na njia za Bwana. Bibi ya Manoa akaambiwa kila umebeba hakitaki chukizo, kila unabeba hakitaki vita, kila unabeba hakitaki kulewa. Hey.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akaelezea bibi bwana yake vizuri. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumefika nirudie 7. Lakini aliniambia kwamba nitachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Aliniamuru nisikunywe divai wala kilewa wala kula chochote kilicho najisi, maana mtoto atakuwa amewekwa wakfu kwa Mungu tangu kuzaliwa kwake mpaka atakapokufa. 8. Kisha Manoa akamwomba Mwenyezi Mungu akasema, nakuomba ewe Mwenyezi Mungu umtume tena yule mtu umtume, sorry, turudie hapo 8. Kisha Manoa akamwambia Mwenyezi Mungu akisema, nakuomba e Mwenyezi Mungu unitume tena unitumie tena yule mtu wako uliyemtuma ili atufundishe mambo tunayopasa kumtendea huyu mtoto atakayezaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati bibi ya Manoa alifikishia mume wake ripoti, Bwana asifiwe. Manoa kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Akaomba Mungu, Bwana apewe sifa. Akaambia Mungu, nakuomba jambo moja, wewe uliyetokea bibi yangu, naomba Bwana hata ututokee, utujue vile Asifiwe. Hapa ndio watu wengi wa Mungu hupotelea njia, kwa sababu wanajua sana. Bwana asifiwe. Tazama Manoa ameelezewa na amesikia ripoti, akaenda miguuni mwa Bwana akaambia Mungu, nataka ukuje unifundishe mambo ile unataka huyu mtoto tumfanye. Halo. Nabii siku ya leo akijazwa, Bwana pewe sifa. Na tunajua vizuri nabii ni lazima akuwe chini ya nani?
Mchungaji.
Ya mchungaji. Bwana asifiwe. Lakini akijazwa na upako, haleluya, anaonyeshwa kuliko pasta. Haleluya, anachukua laini kuliko hata bishop. Bwana asifiwe. Anajigonga kifua. Ah, akili ni nyonagio. Bwana asifiwe sana. Ah, nĩ njaria na roho kũu. Mwathani arogocwo. Ngai arogocwo.
Amen.
Manoa hata kama alikuwa mtu wa Mungu na ripoti imekuja, alijua ni maombi. Bila mtu ni maombi.
Maombi.
Haleluya. Akataka Mungu amfundishe. Bwana asifiwe. Na ndio nimekuambia hapa watu wengi, Mungu amesema utakuwa hii, lakini hutaki kufundishwa. Mungu unataka nifanye nini? Yes, Mungu umeniita kama nabii, umeniita kama intercessor, umeniita kama mwimbaji. Ni step gani nitatumia nifikiane? Manoa akajua, wacha niulize nani? Mungu, kwa sababu sitaki kukosea mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Manoa akaomba Mungu. Ndio nimekuambia hapa Wakristo, hapa ndio tunatupaga laini. Mungu si amesema mimi nitakuwa mchungaji, na si nimekuwa mchungaji? Bwana asifiwe. Si nimekuwa mchungaji? Oh, kwa hivyo mimi naweza kuwa juu. Bwana asifiwe sana. Kukuwa mchungaji hata kuteuliwa si shida. Bwana asifiwe sana. Shida ni hii, utatunza kipawa cha Bwana ndani yako. Bwana asifiwe. Nimekwambia hata kuitwa pastor si shida, hata kuitwa nani si shida. Je, utatunza kazi ya Bwana ama ni kuongea tu? Bwana asifiwe. Ndio hapa tunatupia laini ya Mungu, tunapotea na Mungu. Yaani unatoka katika njia za Bwana, kwa sababu mimi nimejazwa, si hata kufunuliwa nafunuliwa. Bwana asifiwe sana. Si hata kufunuliwa nafunuliwa, si hata kuonyeshwa naonyeshwa. He, niko na nguvu kushinda hata wale wameniteua. Arogocwo Ngai. Hapo ole wako wewe, ole wako wewe. Na ndio Manoa alijua hapa, mimi sasa nimuombe Bwana, nimuulize Mungu, Yesu umesema na nimesikia ujumbe wako Baba, unataka nifanye nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Si Mungu na atusaidie kanisa la Bwana. Ngai arotũteithia andũ a Ngai. Tujue kujua kufundishwa na Bwana. Tusijue sana. Ukijua sana, hekima ya Mungu itaingilia wapi? Manoa akajua haha ngũria Ngai. Ngai nĩ wauga twamũranie mwana ũyũ na maũndũ maya na maya. Mwathani ũrenda tũrere tũgwĩka atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ? Bwana asifiwe. Tuendelee na neno, tusome 9. Mwenyezi Mungu akalisikia ombi la Manoa, na yule malaika wa Mungu akamwendea tena yule mwanamke alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwa pamoja naye. Bwana apewe sifa. Nataka uone vile Mungu hufanya kazi. Mungu hakimbiangi, pole pole. Bwana asifiwe sana. Pole pole. Mwathani arogocwo. Hakimbii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Manoa alipoomba, nataka uone Manoa hataki kujiongoza. Alipoomba, malaika ule ule tu akaenda kwa bibi yake. Halo. Bwana asifiwe. Na hebu imagine alimkuta kwa shamba. Mwathani arogocwo. Mungu akihitaji kukutumia, hataki kuangalia umetoka wapi. Haleluya. Hataki kujua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Hata kama umezaliwa katika nyumba ya kahaba, Jefitha Alizaliwa huko na Mungu akamtumia akawa jemedari mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama umezaliwa wapi, hata kama ni ile familia ile inaambiwa haina mbele wala nyuma, Ngai abatariwa niwe. Haleluya! Anaingia huko, hakuna mbele wala nyuma, kwa maana Mungu anakuhitaji. Bwana asifiwe. Manoa alipoomba, malaika, the same malaika akashuka kwa bibi yake kwa shamba. Bwana asifiwe. Ndio nimekwambia hapa ndio watu huchanganywa, hapa ndio watu hutupa mwelekeo na Mungu, kwa sababu si Mungu amesema. Akisema unafuatilia, akisema unafanya nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Manoa alipoomba, malaika akashuka kwa bibi yake. Bwana apewe sifa. Na tena alimkuta kwa shamba jameni. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndakwĩra Ngai akihitaji wewe anakutoa kule onokorwo ni kirabu. Akihitaji hata wale wako kwa kilabu anawaendea, anawachukua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuendelee na neno. Mwenyezi Mungu akalisikia ombi la Manoa, na yule malaika wa Mungu akamwendea tena yule mwanamke alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwa pamoja naye. 10. Mwanamke akakimbia upesi akamwambia mumewe, tazama, yule mtu aliyenijia siku ile amenitokezea tena. 11. Manoa akafuatana naye mpaka kwa mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ni yule mtu aliyezungumza na mwanamke huyu? Yule mtu akamjibu, ni mimi. Bwana apewe sifa. Nataka uone hatua ya mtu ambaye anapelekana na Mungu, hatua ya mtu ambaye amechaguliwa na anatii. Bwana asifiwe sana. Manoa alipoomba, malaika aliposhuka kwa bibi yake, bibi yake alikimbia mbio akaita mumewe. Bwana apewe sifa. Wakarudi upesi kwa shamba, wakakuta tu malaika ako pale. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza Manoa alimuuliza, ni wewe ulitokea bibi yangu? Akasema mwanamke. Bwana asifiwe. Akasema yeye. Bwana apewe sifa. Sijui sauti ya Bwana ikikufikia, unachukuaga hatua, unauliza Mungu, Mungu ni wewe umenena nami, ama ni fikira zangu, ama ni shetani? Bwana apewe sifa. Manoa akachukua hatua ya maombi. Step number 1, maombi. Step number 2, kutii. Kwa sababu alipoomba alitii. Mwathani arogocwo. Na akagojea. Hapa kwa kugojea, na ndipo Daudi alisema, naligojea Bwana kwa subira. Watu wa Mungu, hapa kwa kugojea ndio shetani hututega sana. Kwa sababu si Mungu alisema utanibariki, hii naone uikalile. Hii kitu nimeombea sana Mungu na Jehova. Hapa Mungu naachilie neema ya kungojea Bwana. Haleluya. Hiyo ndio imepotea. Kwa maana unataka Mungu akisema nitakubariki, rũciũ ũkarathimwo. Mungu akisema atabariki Reverend na gari, ati ndĩcirie rũciũ nĩguo ngwamũkĩra. Bwana apewe sifa. Kuna kungojea, na hapa kwa kungojea kuna hitaji neema ya Bwana. Haleluya! Si neema ya kungoja ishuke pamoja nasi, neema ya Bwana ishuke ili tuwe na hali ya kungojea Bwana, tusijiongoze. Bwana asifiwe. Kwa hivyo malaika wakasemezana na Manoa, akasema ni mimi. Bwana asifiwe. Tusome. Kisha Manoa akasema, sasa maneno yako yatakapotimia, maneno yako yakapato, sorry, 11, 12. Kisha Manoa akasema, sasa maneno yako yatakapotimia, ni mambo gani tutakayofuata kwa ajili ya huyu mtoto? Bwana apewe sifa. Unaona sasa Manoa hataki kujiongoza pahali. Anauliza malaika, sasa Mungu, hiyo mambo yako itakapotimia, unataka nifanye nini? Kutatoka watu wapi hao? Bwana apewe sifa. Ambao watakubalia mapenzi ya Bwana itimie juu yao, ambao watakubalia Bwana afanye kazi na wao. Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu turuke tusome wacha tusome 13. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Manoa, mkeo atapaswa kushika yote niliyomwambia. 14. Asionje mazao yoyote ya mizabibu, wala asinywe divai au kilewa, wala kula chochote kilicho najisi. Yote niliyomwamuru ayafuate. Bwana asifiwe sana. Nataka uone mtu ambaye anaenenda na Bwana. Sio neema ya kuenda na Bwana iwe pamoja nasi. Mwathani arogocwo. Hiyo neema ya kupelekana na Bwana iwe pamoja nasi kanisa. Bwana asifiwe. Tusijiongoze. Kwa maana wengi wetu tumeingia katika hatari kwa ajili ya kujiongoza. Tumeingia katika vita kwa ajili ya kujiongoza. Vile vile tu malaika alikuwa ameambia mke wa Manoa, hivyo hivyo ndiye alirudia akiambia Manoa, akamwambia mke wako ashike maneno nilivyomwambia. Asifiwe Bwana. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nikakwambia ni lazima tujitenganishe na mambo ambayo ni najisi. Kwa maana kijiingiza na mambo ambayo ni najisi, Mungu hata kutumia jameni. Haleluya. Tukikosa kupelekana na Bwana, Ngai ndetuhuthira ona twendete Ngai. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Manoa akaambiwa na ule malaika, vile ile maneno nilipee bibi yako mkeo, hiyo ndio atafuatilia. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji tuwe na mioyo misafi. Mungu anahitaji tuwe watakatifu kanisa. Mungu anahitaji tulinde mioyo yetu. Bwana asifiwe. Ili Mungu atutumie. Turuke twende 17, Waamuzi 13 line sasa tunasoma ya 17. Basi Manoa akamwambia huyo malaika wa Mwenyezi Mungu, tuambie jina lako ili nikuheshimu wakati maneno yako yatakapotimia. 18. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjibu, kwa nini unataka kujua jina langu? Kwa kuwa jina langu ni la ajabu. 19. Hapo Manoa akatayarisha mwanabuzi na dhabihu, akaviweka juu ya mwamba amtolee Mwenyezi Mungu afanye maajabu. 20. Basi wakati Manoa na mkewe walipokuwa wanatazama miali ya moto ikapanda juu mbinguni kutoka madhabahuni, walimwona malaika katika miala hiyo akipanda kwenda mbinguni. Basi Manoa na mkewe wakasujudu. 21. Manoa akajua kuwa huyu alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu. Malaika hakumtokea tena Manoa na mkewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Manoa alitambua na akajua na kweli ni Mungu mwenyewe anatuma malaika. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia alikuwa anauliza huyu malaika maswali. Bwana asifiwe. Akajua ya kwamba sasa sitauliza maswali tena. Inahitaji nitolee Mungu wangu dhabihu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana kupitia kutoa dhabihu inavuta uwepo wa Bwana. Haleluya. Si tutambue yale kwa jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Igongona nĩrĩgucagĩrĩria hinya wa Ngai. Sasa Manoa alipoona hivyo, na wakati aliulizana maswali na ule malaika, malaika hakuwa na nafasi ya kumjibu. Bwana asifiwe. Manoa akajua siri, nitainua dhabihu, nitainulia Mungu wangu dhabihu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema akatoa mwanabuzi akakatakata. Wakati ule walikuwa wanaweka jiko, wanaweka hiyo mbuzi. Bwana asifiwe.
Ndio hiyo moto inapanda juu. Kiona vile miale ya moto inapanda, wanajua dhabihu yangu imekubalika. Manoa akajua hapa sitaulizana tena maswali na huyu malaika. Unaona sasa maandiko inasema anauliza malaika, jina yako ni nani? Wewe ni nani? Arogocwo Ngai. Akajua sasa sitaongea tena, wacha niinue dhabihu. Bwana asifiwe. Manoa akainulia Mungu dhabihu, ile dhabihu ikavuta uwepo wa Bwana. Haleluya! Si Mungu na atusaidie kuinuliaga Mungu wetu dhabihu, ili mambo ambayo unaona kama haiwezekani inavutwa na ule uwepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema vizuri, alipoinulia Mungu madhabahu katika ile miale ya moto kana ndogo hiyo, Mwathani arogocwo, akaona ule malaika katika ile miale ya moshi. Haleluya!
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu akisema jambo inahitaji uinulie Mungu dhabihu ili avute ile jambo ifikiane.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, Bwana asifiwe. Nataka kukunenea nikwambie ya kwamba Mungu anahitaji tumuinulie dhabihu. Manoa akajua Mungu ni Mungu amesema. Kweli nimetazama nimeona ni Mungu anasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Akajua sasa hapa inahitaji niinulie Mungu wangu dhabihu. Bwana asifiwe. Bwana akubariki. Bwana asifiwe. Akainulia Mungu dhabihu. Alipomjengea Mungu dhabihu, miale ya moto, akaona ule malaika katika ile miale ya moto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akajua na hapa ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia vizuri ya kwamba wakati Manoa aliinulia Mungu dhabihu na kaona ule malaika ako katika ile miale ya moto, akajua na kweli Mungu, hii neno umetamka itatimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo kuna mambo Mungu amekwambia, nitakuinua, nitatengeneza njia kwa ajili yako, nitaondoa vizuizi. Jua siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Manoa akajua siri. Si Mungu ni wewe umesema utatoa utasa kwangu. Sasa akainulia Mungu dhabihu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome 22. Basi Manoa akamwambia mkewe, hakika tutakufa, hakika tutakufa, maana tumemuona Mungu. Lakini mkewe akamjibu, kama Mwenyezi Mungu angetaka kutukufe, angetaka kufua, hangepokea sadaka yetu ya kutekelezwa na ya nafaka, wala hangetuonyesha mambo hayo wala kuambia maagizo. Bwana apewe sifa. Wakati waliona malaika wa Bwana ameingia katika ile miale ya moto, wakastuka. Bwana asifiwe. Sasa unataka uone watu wanaulizana, sasa tutakufa, tumeona Mungu. Bwana asifiwe. Kumbe ile dhabihu yao ilikubalika. Kutatoka watu wapi ambao watainulia Mungu dhabihu? Kwa sababu Mungu alisema atakubariki na kazi, ulichukua hatua gani? Mungu alisema kweli atakubariki na mtoto, ulichukua hatua gani? Manoa akainulia Mungu dhabihu, na katika ile dhabihu malaika wa Bwana wakamuona katika ile miale na hawakumuona tena. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu na atusaidie kuinulia Mungu wetu dhabihu ambaye itavuta uwepo wa Bwana, ambaye itavuta nguvu za Bwana. Haleluya. Tumalizie sasa, nasoma 24. Kisha mke wa Manoa akajifungua mtoto wa kiume, naye Manoa akampa jina Samsoni. Mtoto huyo, Bwana pewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema vizuri, wakati Mungu alisema atabariki Manoa na bibi yake, Mungu kwa sababu wale watu walizingatia njia za Bwana. Maandiko inasema vizuri, ule bibi ya Manoa akapata mimba, akazaa mtoto wa kijana ambaye aliitwa Samsoni. Haleluya! Leo kuna watu Mungu atatengeneza njia kwa ajili wao na Mungu atawabariki. Mwathani arogocwo. Ile baraka Mungu ameandaa mbele zako na kuambia kwa jina la Yesu upokee. Haleluya.
Malaika wa Bwana alipotokea Manoa, jambo lile lilitimia. Bwana asifiwe. Mungu kama alisema utakuwa mchungaji, zingatia njia za Bwana. Mungu kama alisema utakuwa nabii, zingatia njia za Bwana. Yale Mungu mambo alisema mke wa Manoa achane nayo. Leo ni sisi tunanenewa, tuachane na mambo chukizo mbele za Bwana ili Bwana atutumie. Haleluya. Bibi ya Manoa, maandiko inasema akachukua mimba kama vile Mungu alikuwa amesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Leo kuna watu Bwana ataachilia mimba za baraka. Mwathani arogocwo. Wewe ambaye umekuwa ukizuiliwa kwa wakati mrefu, Bwana naachilie mimba ya baraka juu yako. Baba naachilie baraka yako. Bwana asifiwe. Bibi ya Manoa akachukua mimba akamzaa mtoto Samsoni. Bwana pewe sifa. Haleluya. Tusome tena 24 nimalizie. Kisha mkewe Manoa akajifungua mtoto wa kiume, naye Manoa akampa jina Samsoni. Mtoto huyo akakuwa, naye Mwenyezi Mungu akambariki. Roho ya Mwenyezi Mungu ikaanza kumsukuma akiwa huko Mahane-Dani kati ya Sora na Eshtaoli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtoto alipozaliwa akaitwa Samsoni. Na tunajua vile Samsoni Mungu alimtumia na njia kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huyo mtoto alizaliwa, mama yake alizingatia yale Bwana alisema. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo kuna watu Bwana ataachilia mtoto wa baraka. Je, utalinda mtoto wako? Bwana asifiwe.
Amen.
Je, utalinda huduma ya Bwana ndani yako? Je, utalinda kile Mungu alisema utakuwa? Kile kitu nataka uone. Manoa kitu ya kwanza alisikiza sauti na akaiamini. Hiyo ingine akachukua hatua. Alipochukua hatua akataka kujua huyu ni nani. Alipoulizana na malaika maswali, akajua sasa hapa ninainulia Mungu wangu dhabihu. Alipoinua dhabihu katika ile miale ya moto akaona malaika wa Bwana, akajua na hapa Mungu wako. Haleluya! Hapo hapo Mungu akafungua tumbo la mke wa Manoa. Bwana asifiwe. Leo ninataka kukutabiria hilo tumbo lako la baraka lililofungwa, nasema lifunguliwe. Hey! Bwana asifiwe. Milango yako ya baraka iliyofungwa, walioweka kufuri, leo hiyo kufuri tumeipasua, tumeiondoa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Haijalishi walisema nini, haijalishi walitamka nini, Bwana akisema ndio, hakuna awezaye kusema la. Arogocwo Ngai. Bwana asifiwe. Ngai angĩkiuga nĩ ũkũgĩa, gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria. Akiuga nĩ gũtũrĩra, gũtirĩ ũngiuga atigwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Bwana tuondoe uoga. Haijalishi manabii wazee wanasema nini, lakini ujumbe wa Bwana ni ya kwamba utasa unafika mwisho. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Unafika mwisho kwa maana Mungu ametumana, kama vile alitumia malaika kunenea mke wa Manoa, nasi Mungu ametumana, Roho wa Bwana ametutumania. Haleluya! Na ni ya kwamba utasa unafika mwisho. Utasa wa kukataliwa unaondoka, utasa wa kukaa jobless unaondoka, utasa wa kuzaa watoto nasema unaondoka kwa jina la Yesu. Hatutakaa tesa tena. Bwana asifiwe. Ngai auga nĩ ũkũgĩa, gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria. Kĩenera hiyo ime nasema ũngĩkenjerwo marima we nĩoĩ, ũngĩkenjerwo ĩriku we nĩoĩ.
Kũngĩtegũra gĩkĩnjerwo rĩriku nĩoĩ gũthikathika.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ndoka kwaria, Mwathani arogocwo. Tuge haijalishi hata kama walikuchimbia shimo uingie, hiyo shimo hautaingia kwa jina la Yesu. Hata kama walisema utakufa kabla, nasema premature death zote ziondoke, sisi tutatumikia Bwana.
Jesus.
Bwana apewe sifa.
Kwa maana utasa unafika mwisho. Utasa unafika mwisho. Na tunazaa mtoto wa baraka. Nataka kunenea mtu ambaye amefika mwisho kimaisha, ambaye amekimbizwa, akijaribu pande hii anashindikana, akienda pande hii ingine inashindikana. Sauti ya Bwana inakunenea. Malaika ambaye alitumwa kwa ajili ya bibi ya Manoa, Roho wa Mungu amenituma leo nikuambie ya kwamba utasa unafika mwisho. Hiyo mambo mazito mazito umepitia, leo nimekuja nikuambie ya kwamba inafika mwisho. Bwana apewe sifa, kwa maana mawazo Mungu anatuwaza ni mawazo mema. Bibi ya Manoa tumbo likafunguliwa. Leo kuna tumbo za baraka zinafunguliwa kwa jina la Yesu. Zinafunguliwa in the mighty name of Jesus. Kama Mungu alisema wewe utakuwa nabii, hiyo tumbo la unabii lifunguliwe. Haleluya. Hiyo tumbo ya uchungaji ifunguliwe. Hiyo tumbo ya uimbaji ifunguliwe. Hautakaa tasa tena kwa jina la Yesu. Bwana naachilie baraka zake. Bwana naachilie baraka zake juu ya maisha yetu. Kwa hivyo Manoa na bibi yake utasa ukafika mwisho. Leo nimekuja kunenea mtu, nimwambie haijalishi ni ripoti gani imekufikia, haijalishi umewekewa mipaka gani, leo mipaka kwa jina la Yesu inaondoka na unabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo nitasema Mungu awabariki, nazidi kuwatia nguvu, na kila utasa uliosukumiwa ninauamrisha uondoke in Jesus name. May God bless you. Amen. Tusimame na miguu yetu. Nataka tusimame na miguu yetu sasa.